Haya, mtazamaji, uwanja wa gofu wa Kitale hiyo kesho utakuwa mwenyeji wa msururu wa gofu wa NCBA unaoendelea ambao utakuwa ukiingia mkondo wa 12 kwenye kalenda ya mashindano hayo. Takriban wachezaji 100 wanatarajiwa kushiriki huku wakilenga kufuzu kwa fainali ya mashindano hayo yatakayofanyika katika klabu ya gofu ya Sigona mnamo mwezi Disemba mwaka huu. Mashindano hayo yanafuatia mkondo wa 11 uliofanyika wikendi iliyopita katika klabu ya gofu ya Nyali ambayo yalivutia wachezaji 180. Mchezaji wa nyumbani Olaf Grothe aliibuka mshindi baada ya kufuzu kwa raundi ya 72 ya jumla.
I haven't played for 2 years because I had long COVID, and all I could do, I was caddying at the LET that brought me back to the game, and I said, okay, let's try. So I came on Thursday and played golf for, I think, almost 2 years. I only haven't been to the range, and then I said, oh, there's a competition. That's from NCBA. I'm an NCBA customer. Okay, let's try it. And I was very pleased to do it well.